Na mtuangazie taarifa nyingine ambayo iligonga kwa kichwa cha habari ambayo inasema mbinu mpya ya ukeketaji wilayani Tarime mkoani Mara imebadilika na kuanza kukeketwa kwa watoto walio chini ya miaka 5, ambapo wanaotuhumiwa kufanya vitendo hivyo wanadaiwa kukimbilia nchi jirani. Tupate taarifa zaidi na Pascal Michael.
Wakazi wa kijiji cha Borega kata ya Ganyange wanabaini mbinu hiyo na kupaza sauti mbele ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima wakati wa kampeni ya kuamsha ari ya kutokomeza ukatili, ukeketaji mimba na ndoa za utotoni katika umri mdogo pamoja na ukatili wa kijinsia.
Kubadilika kwa mbinu za utekelezaji ikiwa ni pamoja kushusha umri wa ukeketaji ambapo watoto wengi wanakeketwa chini ya miaka 5.
Mkuu wa wilaya Tarime Edward Gowelo anasema serikali itaendelea kushirikiana na nchi jirani kuhusiana na mbinu mpya zilizoanza.
Tukizuia huku wanakwenda kule. Tayari tumeshaanza mikutano ya pamoja na wenzetu wa Kenya katika task force ya pamoja kuhakikisha kwamba tunatokomeza kote ili pasiwepo na loophole ya kukimbilia sehemu nyingine.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la Kivulini Yasini Ari anaeleza mafanikio dhidi ya mapambano ya ukatili wa kijinsia ukiwemo ukeketaji.
Tumeweza kupunguza ukatili wa kijinsia kutoka asilimia 78 ya mwaka 2016 mpaka asilimia 66 kwa takwimu za Taasisi ya Takwimu ya Taifa, na ukeketaji kutoka asilimia 32 mpaka asilimia 28 kwa mwaka 22.
Waziri Gwajima akizungumza na wakazi wa kata Ganyange anapongeza juhudi zinazofanywa na shirika la Kivulini katika kutokomeza ukeketaji ambapo Arusha inaongoza.
Manyara na wenyewe wako asilimia 43. Mara mko nusu ya hao, mko asilimia 28. Mna sababu gani ya kujipongeza? Mara punga mkono hivi. Kazi inapigwa Mara bwana, inapigwa kingangali ngangali.
Tuzo maalum zimetolewa kwa waliotekeleza kwa ufanisi MTAKUWA awamu ya kwanza mkoani Mara. Pascal Michael, TBC Tarime.